Mungu yuko na wewe kwa sababu ya kukuokoa. Mungu yuko na wewe kukutoa hapa kukuweka pale, kwa maana alisema Mathayo 18 mstari wa 20, alisema wakusanyikapo, narudia, alisema wakusanyikapo watu 20, watu watatu, watu wawili, nami nipo katikati yao. Sema amen, sema amen.
Katika maandiko matakatifu yanasema kwamba wakusanyikapo wawili kwa jina langu, basi nami nitakuwa katikati yao. Haleluya.
Amen.
Dada Happiness, unajua kabisa kwamba leo ni siku ya ibada ya mkesha na mimi nimeona sio vyema, kama kawaida yangu nimempitia ndugu yangu ili tuweze kwenda kusali, na mimi nadhani kabla ya kuondoka Bwana Tony, ningekukabidhi kijiti walau basi upitishe ibada fupi ya maombi kwa ajili ya dada yetu ambaye anabaki nyumbani.
Amen. Mimi nitaomba, lakini nitaomba tuanze na nyimbo ya kuabudu. Ni mwabudu nani mimi kama siyo wewe?
Ni mwabudu nani mimi? Haleluya.
Kama siyo wewe Jehova.
Haleluya.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Nazareti, uliweza kumwaga damu yako msalabani kwa sababu yetu. Basi nasi tunakuomba na kusema asante kwa nguvu zako, asante kwa mapenzi yako, asante kwa nguvu yako ambayo mpaka muda huu watoto wako tuko mbele zako. Tazama Mungu, kuna wengi wamelala hospitalini, lakini Mungu umetupa nafasi ya kusema na wewe muda huu. Tunasema asante kwa kila hatua yetu. Kama Mungu uliweza kusema watoto wako tupambane kwa kila hatua yetu ambayo tunapambana na wewe, basi nasi tumejiweka katika kanisa lako tukufu, e Yesu Kristo mwana Nazareti. Tunaomba na kushukuru Mungu wetu, tusimamie katika kila hatua yetu. Tunaomba na kushukuru dada yangu anapobaki nyumbani, kwa nguvu zako Mungu, naomba ukapate kumlinda, kwa maana tunapoenda hatupajui, bali Yesu Kristo ndio mwenyeweza kutambua sisi tuko wapi na tunakwenda wapi. Yesu, uliweza kumwaga damu yako msalabani kwa kulinda dhambi zetu sisi watoto wako. Basi nasi tunasema asante kwa mapenzi yako, asante kwa nguvu yako, asante kwa kila hatua ambayo tunaweza kupambana nayo, kwa maana Mungu ulitupa mamlaka ya kusema na wewe, nasi tunasema kwa kinywa chetu, nasi tunasema kwa midomo yetu. E Mungu, tubariki kutoka muda huo mpaka muda huo ambao tunaenda kukuomba Mungu wetu. Tunaomba na kushukuru Mungu, tunasema amen.
Basi sawa, mi nawatakia safari njema na Mungu awatangulie, ila msisahau kuniombea.
Haina shida dada, acha si tuwai.
Haya. Haya, sawa.
Baki na amani ya Bwana.
Amina.
Jo, tuondoke bwana.
Mungu awatangulie.
Haya.
Jesus. Jesus.
Kwa neema yako tu nimefika, ni kwa uweza wako tu, nilikotoka ni mbali sana.
Oh. Hakuna Mungu kama
Mungu kama wewe,
hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
hakuna Mungu,
Imba hakuna,
hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
hakuna Mungu kama wewe, hakuna na oh, nimetembea
Nimetembea kote kote,
nimezunguka kote kote, nimetafuta
kote kote, hakuna na hata kuwepo. Ubarikiwe sana Katoni.
Amina, amina. Kwanza nashukuru dada yangu. Nimeenda kanisani na somo la leo nililojifunza kanisani. Hii ni Zaburi 23 mstari wa kwanza. Anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Zaburi 23 mstari wa kwanza anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hii alikuwa na maana gani? Alikuwa anasema hivi, Mungu mlinda na kumtunza mtu wake kama mchungaji anavyowatunza kondoo wake. Anatoa mahitaji yote ya msingi. Naomba nirudie. Anasema hivi, Mungu humlinda na kumtunza mtu wake kama mchungaji anavyowatunza kondoo wake. Kwa maana kila amtegemeaye Bwana, kila amtegemeaye Mungu, basi ujue hatoweza kupungukiwa na kitu chochote. Kwa maana Mungu anaijua leo yako, Mungu anaijua kesho yako, Mungu anaijua baadaye yako. Haleluya. Watu wengi husahau kuwa kuna Mungu. Watu wengi wamekimbilia kwenye mapombe, wamekimbilia kwenye mabia, wamekimbilia kwenye vitu ambavyo Mungu havimpendezi. Ndio maana akasema, naweza kufanya mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Naweza kufanya mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hii alikuja kwenye Wafilipi 4 mstari wa 13. Akasema, kwa maana msaada wa Mungu, kwa msaada wa Mungu mtu anaweza kuvumilia na kushinda changamoto za maisha. Kwa msaada wa Mungu mtu anaweza kuvumilia na kushinda changamoto za maisha. Hii nilipozungumza naye pastor akaniambia, yaweza ikawa wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaenda kufanikiwa katika Bwana.
Ubarikiwe katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amina. Ubarikiwe sana kaka Tony. Ubarikiwe na umependeza sana leo, yaani umependeza.
Basi sawa, mimi naona nikuache niende ndani kwanza, nina kazi kidogo leo kwa sababu nilikuwa nimeongea na Pastor George. Amesema kwamba kuna kuwa na kikao cha yule mchungaji nani wanamwozesha dada yao.
Ni kweli. Sasa wewe umeenda kanisani asubuhi, ila mimi jioni lazima nitaenda, ila tutaenda wote kwa sababu leo jioni kuna kikao cha jioni cha harusi yake.
Okay. Basi sawa, acha mimi niingie ndani, tutawasiliana.
Aya, sawa, mimi nipo hapa namalizia hivi vyombo mara moja.
Haya.
Aya. Mungu wangu nashukuru, umenipigania.
Ah, wewe mwanangu. Oa atia. Ujue mwanangu atia, ujue nite moja angalia usije kati hasara ujue mboi.
Vitela.
Maisha yako kweli umezingua juzi kati mwanangu wewe mwenyewe si unajua. Tumeenda tumemkaba mshamba mwanangu kati. Dakika za mwisho unaleta miausho, unaletea huruma, kati huruma sio malezi babu.
Anajikuta mama huruma.
Oya, unamwelewa huyu? Hivi unajua anamsemea nani?
Mjue.
Yule anakaa naye nyumba moja. Sasa unarushwa.
Sasa shughuli.
Sasa mbona hata utii tano mwanangu unakuja maskani.
Tano za nini? Mimi nishachanganyikiwa mwanangu. Tembea basi na wewe rafiki yangu. Yaani kama una vidonda kwenye miguu.
Nipangilie.
Oya, nimekuita hapa nina mchongo. Umenyooka hivi. Sasa na mimi paka nakufuata wewe mshikaji wangu, unajua kabisa mimi sipendi mambo mengi.
Kuna baba mmoja kashajichanganya, afu mume wa mtu mke wake anapenda waganga kuliko kula. Sija akaenda kuniroga akaniona kama nimejamba tena huyo bwana. Nikupe dili nisikupe, nikaligawe sehemu nyingine.
Weka mezani.
Sitaki ubabaifu. Simu yangu hii
moja.
Location nitakutumia kwenye message.
Oh, siwezi simu yako basi. Mambo yako hivi.
Eh?
Mambo yako hivi?
Huyu anasemaje huyu?
Oya.
Eh.
Nasikilizia simu ya huyo mama hii moja tu.
Kwa kuja meo huyu kaja kuleta mchongo hapa.
Kaleta mchongo. Yaani mchongo wote sana nipaga huyo mama mtu. Kwa hiyo ni
Oh, ujue noma nipe tano basi.
Hiyo kaina kitu hiyo.
Ina kitu hiyo.
Kwa hii ngoma isambe leo leo. Leo leo hapa nasubiri simu tu moja.
Oh, aye mwanangu, chupi la bibi kavaa babu leo. Yaani leo mwanangu chupi la bibi kavaa Kavaa babu.
babu. Yeah.
Tunaishi nao. Kuba. Oa, kuba babake. Oa, au sinaambie.
Ni Chirongo baba, ni Chirongo baba, mayonte bante.
Oya, Kitutu. We Kitutu. Njoo bana.
Jamani, mbona uheshimu usingizi wewe?
Hebu njoo mara moja.
Jamani. Sasa sana ni saa hizi tunaota ndoto za kweli, wewe tena eka eka. Haya. Ulikuwa wapi? Na mbona ulikuwa upatikani? Anawasha sigara. We Atia, mimi sinaongea na wewe.
Kitutu. Nilikuwa sehemu nimechili ndugu yangu. Mchana kipindi nipo kwenye mitikasi kuna mshamba kajichanganya nikamsaula.
Haya, umechukua nini?
Nimemchukulia tabu.
Ubahatishi we naye. Ha? Sasa sili nawaka ili mitambo tutaonekana tena tumekaa hapa chini ya nyumba tena tupelekwe mapolisi. Lizime.
Aila laili hiyo unaonekanaje? Vipi uko ndani kwanza mambo ya msosi?
Utoke wapi? Nina njaa kama mbwa wa milaji. Uko kwenye birthday nimeenda nimefunga kitambaa kichwani kama ninaumwa utosi.
Mimi naingia road. Nafanya mazingira na rudi.
Unaondoka tena?
Narudi. Sasa utalala kula.
Wakilanga alilii wala alalii matanga. Ipo siku nitaletewa kalandinga hapa. Penda vyakula.
Najiuliza sana ni kwa nini nakupenda sana binti mzuri. Kuna muda najikuta kabisa na kuwazia hata ninapokuwa kanisani.
Lakini nimeamini kabisa Mungu atakuwa na kusudio na mimi katika maisha yangu, mimi na wewe. Nimekuombea sana leo kanisani. Hakika wewe ni binti mzuri na Mungu ana makusudi yako wewe na mimi kukutana. Naamini katika maombi yangu Mungu atanisikia ninapokuombea binti mzuri. Nakupenda sana. Ninaomba na kushukuru Mungu wangu anilinde katika kila maombi yangu.
Oa pota. Kuniibia mwanangu, aache askari wangu.
Punguza kamdomo.
Kamdomo nini wewe downtown kitambo mboi. Changa hapo tuondoke. Oa mwanangu, leo ushazoea kuniibia, sema leo uniibii mwanangu. Yaani leo uniibii hata kidogo. Wewe mjanja mjanja sana, macho macho.
Punguza kamdomo sasa.
Kamdomo nini? Weka karata tucheze hapo mboi. Nimeweka 5,000 hapa. Bibie kaeka 2,000. Sasa tuletee miausho yako. Namba 5 hapo kwa heshima. Macho macho leo sikuachi. Jino moja sikuachi. Macho macho. Macho macho. 5 hapo. Mimi nimeweka 5,000, chumba kaeka 2,000. Unajua zile. Macho macho.
Sasa hizi.
Hi? Oa, nyie vipi machizi maskani hapa?
Vipi mwanetu?
Samani. Nilikuwa naomba kuzungumza na binti.
Hi? Oa wanangu, vipi ah? Nyie mnakuja maskani mwanangu mmevaa hivyo. Hamjatuletea wazee kweli nyie. Sio kama mmekuja na manyungu ujue maskani kwetu sisi bange, mitungi, sisi ndo tunapenda. Mnakuja na vitabu mnataka mtufundishe nini sasa?
Mpendwa, sisi ni watumishi wa Mungu.
Ni watumishi wa Mungu.
Msituambie hivyo nyie. Sisi tushakamatwa sana maisha haya hapa.
Hamna, samani. Naomba nizungumze naye kama hutojali.
Sijali nini? Sitojali, sijali. Wasikia? Hawa watu wako unajua wewe mwanangu. Kama unajua baridi, sisi tuache na maisha yetu hapa tuishi na wao. Tuendelee na kazi. Cheza hapo. Cha nayo mshamba, washamba tu hao watu wa kanisani asubuhi mwanangu.
Samani. Kwa majina naitwa Tony. Mimi nasali KKKT hapo. Nimekuja na mtumishi mwenzangu pale Geoffrey. Lakini nitamani kuuliza kitu. Unajua tangu ile siku ya kwanza nimekuona sina raha kabisa. Na samani kama utojali. Unaitwa nani?
Mwanangu, mbona kwanza unazunguka? Yaani mwanzo mwisho unazunguka, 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 funguka, unataka nini? Jina langu mimi linakusaidia nini sasa? Yaani unarusha sana, yaani tangu ufike hapa tarabu tarabu. Unanichosha, hebu nyoka. Unataka nini?
Samani lakini unajua sio mbaya kwa sababu hatujazoeana na hujanizoea, na labda nikwambie tu kwenye Biblia kuna maandiko yanasema mwanamke ataachana na wazazi wake, ataambatana na mume wake. Kwa hiyo katika hivyo vyote nimeangalia, nimeona kabisa kwamba wewe ni mtu ambaye unanirudia mara kwa mara kwenye akili yangu tangu mara ya kwanza nilipokuona wewe. Wewe ni mwanamke ambaye nakuona kabisa hata ninapokuwa kwenye maombi yangu huwa nakuombea sana. Hata ninapokuwa nasali, nafunga, najaribu kukufungia na wewe. Naomba ujaribu kunielewa na kupenda. Kiukweli sina raha kabisa kila ninapojaribu kukaa. Ni mwanamke ambaye mara nyingi sana unanirudia kwenye maisha yangu. Sasa nikaona ya maombi yangu.
Oya, unaongea nini? Eh? Wewe unaongea nini? Unanirusha? Oya wanangu.
Vipi huko?
Tarabu ananitongoza nini? Anaambia mimi ni mama mtu wake. Hii inakujaje?
Kwa kaja kukutongoza au?
Eh, anaimba tarabu.
Tuje kusema naye au?
Tony, tuondoke wasije akatupiga ndugu yangu. Tuondoke, tuondoke.
Ha? Wewe unaweza kuwa na mimi kweli jamani? Hata uogope ujishtukii. Chafua bwana.
Naam.
Chafua.
Oa wewe sio mnaleta uchawi maskani ujue nyie. Oa nyie. Sio mnaleta oa maskani ujue hii hapa maskani yetu.
Achana naye vidagaa.
Hii maskani yetu ujue afu mnaleta uchawi tu dakika za mwisho. Mnakuja mnamtongoza mchumba wewe. Nyie mnamjua huyo mchumba huyo? Mnakuja mnamtongoza maskani hapa.
Kwani huko kanisani hamnaga wanawake? Mbona wanawake kibao?
Oh, analeta dharau ujue maisha yako utakuja kuwakaba hapa hapa.
Ah.
Unajua bado sielewi kile kilichotokea pale ulikonipeleka, bado sielewi. Tony, wale watu wanatumia madawa, eh? Wanavuta sigara, wanavuta bangi, halafu wewe unanichukua mimi mtumishi wa Mungu unanipeleka pale, unaenda kuniambia kwamba wale mojawapo umempenda. Tony, unataka kumjaribu Mwenyezi Mungu? Tony, badala ya kusema kwamba mtumishi wale wanatumia madawa, naomba tukaombee basi tuwatoe kwenye hili janga. Tony, unajaribu kutumia mwili wako kumkosea Mwenyezi Mungu ili ujiridhishe wewe pamoja na nafsi yako, si ndio Tony? Naomba usimjaribu Mwenyezi Mungu wako. Yaani badala ya kusema ukae uende waombee wale watu waweze kuachana na masuala ya kuvuta bange, kuacha kutumia madawa, wewe unataka kuingiza tamaa za kimwili.
Nyamaza Geoffrey. Hivi kuna hisia gani kati ya mtu ambaye anaenda kanisani na mtu ambaye anavuta bangi? Umesahau kabisa Geoffrey. You forget it. Really? Umesahau kuwa Mungu anasema kwenye vitabu vyake, ombeni nanyi mtapewa. Still mimi bado najaribu kuonyesha nafsi yangu na moyo wangu kwamba binti anaweza kubadilika. Mimi ndo naweza kumtoa katika njia ya shetani kuja katika dini, kuja katika njia ya Mungu.
Naomba usitumie hasira. Jaribu kunielewa. Mimi ni rafiki yako. Naomba usimjaribu Mwenyezi Mungu wako. Chonde chonde.
Nyamaza Geoffrey. Hivi Geoffrey, labda nikuulize tu kitu. Wewe unajua mtu akishakuwa amependa anapenda kiasi gani? Wewe unajua mimi mpaka nimekutoa hapa nyumbani nimekupeleka kule, unajua ni kwa sababu gani? Mimi nampenda yule binti. Wewe unafikiri mwanamke gani ambaye anaweza kunivutia? Yule binti nimeshakwambia ana uwezo wa kubadilika, lakini wewe bado tu Geoffrey unang'ang'ana kwamba yule sio mtu mzuri. Sasa okay, nitafutie basi mwanamke ambaye mimi naweza kukaa naye.
Ukisema kwenye maandiko matakatifu, Biblia inasema bado, eh? Usimtamani mwanamke asiyekuwa mke wako, eh? Usitamani mali isiyokuwa ya kwako. Wewe unatamani, unaingiza tamaa. Kwa hali aliyokuwa nayo, wewe utampeleka wapi?
Okay, sawa Geoffrey, nimeshakuelewa rafiki yangu. Geoffrey, unaweza ukaenda nyumbani, naomba uniache nipumzike, akili yangu haiko sawa.
Naondoka. Lakini kumbuka nakwambia Tony, hakikisha unatumia akili yako kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Yaani wewe huna maamuzi bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Tutaonana baadaye kwenye maombi.
Yaani ukijaribu kuingia kwenye maandiko ya Mungu, Mungu anasema nasi tupambane, tutampata mwenza wetu. Sasa mimi nashangaa kwa nini wewe Geoffrey unakuwa unanipinga?
Ni Chirongo baba, ni Chirongo baba, Valente, valente, ni Chirongo baba.
Yaani mimi niende kwenye mji wa mtu, nimpe mtu kichwa changu anisuke, anichomoe nywele, anifanyie uchawi. Watu wenyewe wachawi wameshirikinika, yaani watu wanafanya uchawi jamani.
Huyo tena. Subiri basi, simzenye za mikopo hizi ndugu yangu. Kitu gani mwenzangu? Maana umefika hapa tena kama gari moshi, unashusha pumzi nzito nzito kama hizo, kitu gani?
Yaani kuna mtu yani kanivuruga, yani kanivuruga. Kanitoa kwenye reli kabisa. Yaani sipo kwenye mudi nzuri kabisa, yani kanichefua, kanichefua.
Wewe ushakuja hapa uko sawa wewe? Yaani wewe kila siku ukija hapa hauko sawa ndugu yangu. Haya, unalipi?
Pale maskani bwana. Tumekaa zetu tunacheza kamari hili wala lile. Wakatokea wachungaji. Hawa wawili na Biblia zao. Mmoja kaomba asemezane na mimi.
Mama, tumekula hela za sadaka. Ehe, ikawaje?
Tutoke pembeni. Natoka namsikiliza kwa heshima, ndo akaanza kuletea pigo, huwa ananitaka. Anataka mimi niwe mama mtu wake.
Hey, tunakula hela za sadaka tena. Sasa maokoto tu, wewe shida yako nini udugu wangu? Hela anayo.
Maokoto? Mimi nikaolewa na mchungaji, wewe vipi?
Sasa kwani na wewe unaolewa? Mbona unataka kuninyima shughuli udugu wangu, mimi nifunge maturubai paka barabarani? Wewe sasa unachekesha nini? Wewe si unamchuna tu, kwani lazima uolewe naye? Kani?
Huyo mchungaji, yani mchungaji kaja kuniambia mimi niwe mama mtu wake. Hivi unanielewa maana mchungaji? Yaani mchungaji kweli. Kaja kavaa suruali ya kitambaa, kafunga ivalia hapa.
Kama meneja masoko.
Ehe, huo mkanda uko hapa. Hiyo shati kafunga vifungo mpaka hapa.
Mama.
Yaani mimi nianze kuvaa tena magauni, nivae mitandio, niende kanisani.
Shoga yangu Ilala kuna magauni ya usinipite Mokozi.
Aya.
Kiatu cha telemka tuzoze utadamshi vipi?
Mungu wangu. Hivi unanielewa?
Nakuelewa shoga yangu, si ndio nakusikiliza hapa au?
Tumemtimua, tumemletea chengesha, yani hatujamfokoa bahati yake. Sema yule akirudi tena mara ya pili, oya tunagawana nyumba za serikali. Nakwambia kabisa ndugu yangu.
Wewe sikiliza, unaitafuta jela bwana, mambo mengine.
Mimi siwezi, sio pigo zangu kabisa.
Na wewe kujifanyaga mgumu wakati umbo namba 8, muda mwingine unaruka tu na wachungaji wana sadaka sadaka zile nini full shindele haina kumbwela udugu wangu na unakaza sana.
Nasema nini wewe?
Basi taniwe.
Sio vitu vyangu hivyo. Alafu na wewe mbona unaletea hizo pigo? Unakuwa kama uelewi.
Basi taniwe na wewe.
Vipi maji? Kuna maji baridi?
Shoga yangu sijanunua donge la barafu, maji ya moto kaa chai.
Kaletee maji. Kwani umekunywa nini lakini?
Hayo hayo kama nikuletea hayo sawa.
Kalete.
Usoto wa 200 nikachukue donge la barafu ubaili misigara tu fwe fwe. Tukio liendane na maelekezo. Mchongo na ubabaifu havijawahi kukaa nyumba moja. Ndugu yangu. Sasa yule baba watu ana kisukari. So mmefika kule tena mmemuua, mie kwa kuruka vipengele hivyo si jambo. Nitawakataa.
Sasa vipi hapo kwenyewe? Mbona chamba umbea? Afu si kwetu ujue nyeupe kama zigi, nyeupe kama sanda. Chupi kilemba msiba shoga ona matanga. Si maninja ujue. Umetupa kazi ujue, sio kwamba umefeli. Si tushaingia mazingira kibao. Shangia sana mazingira ya kweli. Mpaka sasa hivi unavyotuona bado tupo wazima vile vile. Shangia mpaka benki kuiba mazingira. Afu tumekuta walinzi tumewakanyaga na mali tumechukua. Noma nini sasa? Umemuona huyu? Huu ninja ujue. Huu ninja kabisa. Huu mchiziboti huu. Umemuona huyu mwanangu? Huu traveler. Tunamtegemea kila sehemu. Popote pale mimi naingia naye huyu hapa. Sasa wewe vipi?
Usisahau kumwambia kumpa ile stori yangu niliyopenya katika tundu ya sindano.
Hi? Hapo kwenyewe mbona ize? Yaani ize, yaani mchongo umetupa sisi.
Traveler ninja. Haya tufungeni kikao, muda unazidi kwenda. Hiyo bodaboda ya kukodi hiyo. Kesho asubuhi natakiwa irudi na dili liwe limekamilika. Tunafanyaje muda?
Sakitutu hapo unachowaza lini ndugu yangu? Eh? Hapo unachowaza nini? Unaletaje wasiwasi? Wakati madili kibao tunapiga na yote yanaenda hivi. Sasa wewe wasiwasi wako nini? Kila kitu wasi kimenyoka hivi.
Nakuamini ndio maana nimekupa ile dili. Haya bebana na watu wako basi, muda unazidi kwenda. Hiyo pikipiki ya kukodi hiyo jamani. Hala hala chonde.
Tuchafueni wanangu.
Bado poa hapo kwenyewe.
Fresh bana, sisi tunaingia mzigoni.
Oh.
Wewe hapo kwenyewe chupi la bibi kavaa babu. Chupi la bibi kavaa babu. Afu si ndo maisha yetu ya kila siku.
Tekenya hapo tuondoke mboi.
Traveler.
Travela mtu mbaya. Sasa je, huyu sister vipi? Washa jombo tuondoke oa.
Vitasomana.
Hapo kwenyewe si unajua zile. Traveler jizu.
Oyatia, toyo hilo.
Kanyaga hapo tuondoke.
Tunarudi.
Oa, tia gia, tia gia weka nia.
Tunarudi.
Tia gia weka nia.
Hizo
Oh. Traveler.
hizo.
Oa, ndumu kijiti cha jua cha mti gani? Kina nifosi sinikae maskani nikikosa kwa siku naweza nikafa jamani. Utamu wa ndumu ushaonaga machezi. Wenipega nchambili ni warushe mashabiki. Kwani bila angacha wanangu nitaiva vipi?
Unajua!
Noma mwanangu, noma.
Unajua! Wewe una kitu.
Atafika mbali, una kitu mwanetu.
Oa, wewe sema acheni shobo sasa mnipe. Oa we. Zipi zako mjita? Zipi zako mjita? Zipi zako mjita?
Gita nimeacha kanisani.
Ah. Oa, wewe mkuja maskani kutuchola au vipi mboi?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hi.
Bwana Yesu asifiwe.
Oa mboi, hapa sio kanisani ujue. Hapa kwa machiziboti utawala, ukija hapa itikeli. Si unajua zile. Wewe umekuja kisera mavi au umekuja kutuektia? Oa, unachekesha balia. Unachekesha ujue mwanangu. Sio kidogo, unachekesha kabisa. Kuda dadeki. Oa wewe muuni au muuni gauni mboi?
Tulia kwanza. Tulia. Niambie. Huu ndio unyama sasa. Huu ndio unyamwezi. Yaani huu ndio wanaume. Hapo umetisha. Umetisha bamtu, yaani hivi ndio vitu vyangu. Yaani hizi ndio pigo zangu. Ah, kweli una nia mwanetu. Au mnasemaje? Ana nia?
Unasemaje nini wewe unafagilia? Wewe unafagilia dakika za mwisho, unafagilia. Wewe unamfagilia huyu mtu wa kanisani atakuja kutuletea manyungu mwanangu, hatuwezi kuelewana hata siku moja. Mimi nakuelekeza. Tushaisha sana. Tushaisha sana maisha ya kweli. Sasa inakuwaje unakuja unaamini watu mwanangu ovyo ovyo, wakija manyungu mwanangu hatuelewani hata dakika moja mboi.
Oya, tulia basi. Hivi unaongelea nini wewe? Tulia. Huyu ndo ba mtu na
Yeah. Ni Chirongo baba, ni Chirongo baba, mayonte bante, ni Chirongo baba.
Kitutu kama nilivyokupangilia mwanzo. Huyu ndo ba mtu. Kwa hiyo nimemleta hapa kukutambulisha. Ba mtu kama nilivyokupanga. Huyu ndo familia yangu, ndo sister yangu, yani mitikasi yangu yote nafanya yote nakuja hapa. Yaani ukiona vipi unipate siku mbili tatu hivi jua niko kwa familia yangu hapa.
Haya, karibu shemeji yangu. Nasikia we mtu wa kanisa.
Mimi kwa majina naitwa Tony, nasali kanisa la KKT, lakini pia niko kwenye swala zima la
Muni. Mambo gani tena hizi? Pigo gani hizi unaleta? Pigo gani hizi unaleta?
Ah, shemeji yangu karibu. Mimi ninaitwa Kitutu Director. Yaani huyu akiiba simu, laptop, TV mbovu mbovu amekwala huko, mimi ndo benki yake. Ukiona kile chumba kile, kile chumba ndo kinahifadhi. Shemeji umevaa cheni?
Mpaka miguuni. Kiboko. Hem, tuone. Minyororo mpaka kwenye viatu.
Wewe umeanza uchulo.
Kiboko. Karibu shemeji yangu mimi. Sema pande la baba mtu naona kifua ndugu yangu.
Sasa sikia tutu. Si tunaenda kumuonyesha zangu machimbo yote ayaelewe. Si unajua sasa hivi muone. Kwa hiyo inabidi akae na wauni wenzake, akae na magesta wenzake lini sana au vipi hapo?
Sasa ndugu yangu huyo kasema anaimba kwaya kule, sauti ya tatu ataimba nani? Unapunguza muumini.
Woyo woyo woyo. We. Oya. Sister. Oya, hey. Oya. Oya. Kata goli wewe, PMP nini unameka au unatema?
Tony.
Wow, oh, my sister.
Tony, unakunywa na pombe?
Yeah.
Mungu wangu. Umekumbwa na nini Tony? Mbona umebadilika kiasi hicho?
Sio Tony, mimi naitwa kubwa la maadui la masela. Wauni wote wanajua mimi ndo 26. Wote wanajua. Sasa saa ngapi? Na sasa hizi nimebadilisha jina wanangu, nimekaa nao maskani. Mama la mama nimekaa naye. Yeye ndo kanibadilisha mimi jina. Na
Hebu acha kunywa pombe. Una shida gani lakini Tony?
nanyanyasana kweli.
Mbona ukuwa hivyo? Ni shetani gani amekukuta ndugu yangu? Hebu tupa hiyo sigara. Mungu msamee, maana ajui hata kinenacho.
We usisubutu. Kinena nacho. Amna shetani. Shetani kuhusu kunywa pombe, mimi nakunywa pombe kinoma. Yesu mwenyewe atuvuruga, tuchanganya. Tangu amesema anarudi hajarudi. Tumekaa maskani na wanangu pale kina Kishandu, unajua zile. Nimekaa na wanangu akina Pota Potami, unajua.
Nikana mama la mama. Asa akisha nikisikilizia sagodi. Mbona umesema Yesu anarudi? Nishaenda kanisani kumsubiri nikalale.
Jamani. Tony, Yesu hawezi kurudi kwa watu kama nyinyi, unayevuta masigara, unayekunywa mapombe. Yesu anarudi kwa watu ambao wao wamemchagua yeye Mungu, wamtumikie yeye. Anarudije kwako wewe?
Mimi namtumikia ila ndo anachelewesha.
Sasa hii sipini, hii sipini lakini.
Sasa hii hapa sikiliza. Hii mwanangu akizaliwa dua usipate shida ya. Dua sema ya. Sema ya. Sema.
Mungu akusamehe kwa kweli.
Sikia, acha mimi nikalale. Tutaongea baadaye.
Ni Chirongo baba, ni Chirongo baba, Bayente bayente, ni Chirongo baba.
Kabisa.
Vuta vizuri. Unavuta sigara kama unapuliza filimbi rafiki yangu.
Oa vipi hapo?
Poa.
Hizo.
Hizo.
Hizo, hizo.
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 Izindaba mjita.
Izindaba mjita.
Kunjani wena?
Bamfieto wena.
Shaingia kwenye 18.
Kashaiva.
Huyu uko.
Kashaiva. Ba mtu. Shaiva, ushakolea huko hivi.
Wasema nini hapo kwenye mboi? Oh, hapo haina ushamba ujue mwanangu. Tulia sasa.
Haina.
Haina
Haina ushamba.
Oh, asikieni wanangu. Oh, hapa hakuna mshamba wote anasikia chochote tunachokiongea hapa. Afu tunachokiongea hapa ujue kinaishia hapa hapa wanangu. Leo tunaenda mission boy. Leo tunaenda kukanyaga washamba huko.
Leo kwenda kuiba.
Afu ndo mara yako ya kwanza mwanangu. Yaani ukiingia kwenye chama letu kama vile umeingia Freemason.
Sawa, mimi mbona niko fresh tu wanangu kwenye kuiba, mimi niko poa tu nyinyi tu.
Afu mazingira ya hapa ujue hataki mtu wote kujua siri zetu za hapa.
Yeah.
Kwa mwanangu ukileta sura huruma tu, sina kuacha ujue raia anakuisha.
Mimi mbona fresh tu nyinyi wanangu? Yaani mimi niko sawa tu wanangu.
Ah, wewe mama yako mzazi alivyokuzaa mtoto wa kiume hajakosea. Sasa sio unakaa kishingo upande tena kiaiola, unatia unyonge, unatia huruma. Oya mjini hapa kila nyumba ina namba. Changamka. Bwibwa.
Mimi niko fresh. Yaani nyinyi tu wanangu.
Oa ukiambiwa kazi ujue kaza kweli mwanangu.
Mtu.
Hapo kwenyewe bado poa tu.
Ah, fresh.
Unajua maisha ya kweli? Oa sikiliza, Traveler huyu hapa huyu. Huyu Traveler ujue.
Yeah.
Popote tunaingia naye. Huyu mwenetu sana. Si unajua zile, huyu askari wetu. Ukimletea fyongo tu tunakuchinja. Afu tuna sisteri huyu hapa. Kibampani. Afu kuna mimi hapa. Unasemaje?
Ah, timu.
Haina hiyo. Haina ushamba, wasikia? Mgee chuma.
Chuma. Chuma. Chuma.
Beto hiyo, beto.
Mapepo ya nini?
Ah, okay. Yeah, hii fresh.
Tia mfukoni sasa, usishike kama hivyo.
Sio Bible hiyo, haya, tia mfukoni, ficha.
Sio mfuko huo. Weka mfuko huo, yani hakitakiwi kuonekana hicho.
Jamani.
Jamani, si nimeweka mfukoni tena.
Ba mtu, usiweke mfukoni
Tia mfukoni babu.
Aya, basi.
kutakukata, weka huku, weka kwa juu hapo utakukata.
Jamani.
Hapa ba mtu kutakukata, weka kwa ndani.
Afu kifiche hicho. Tia mfukoni vizuri babu.
Mbona mtoto ananicheka? Jamani, mimi tayari nimeshaelewa.
Pole jamani. Mgeni huu ndo unarusha.
Wasikieni wanangu. Hii nyeupe kama zigi.
Nyeupe kama sanda.
Nyeupe kama sanda.
Nyeupe kama zigi.
Nyeupe kama sanda.
Nyeupe kama sanda.
Koto chope kilemba.
Siba shoga una matanga.
Jembe juu mpaka chatu. Nenda kuwakanyagia huko mchana.
Mama, mwizi, mwizi, mama. Mwizi. Mwizi, mama we. Nini?
Mi jamani, mi naomba tu niseme ukweli jamani, yaani kiukweli hii sio haki. Alafu hii kwa upande wangu mimi naona kabisa sio nzuri ndugu zangu. Embu jamani, tunaibaje hivi lakini niambie basi. Tunamwibiaje mtu, tunamtolea mavisu, tunaibiaje watu, tunawatolea mavisu, tunawapiga jamani, hii hata kwenye amri 10 za Mungu hii jamani haipo. Kufanya hivyo ni dhambi.
Wewe unaleta nini hapa tena? Unaleta swali gani hapa? Eh? Mbona umelegea legea ufanani? Kaza mwanetu, kaza basi, bodi hili hapo unayo nguvu unazo, umelegea legea nini sasa unaniangusha mbele ya wauni wangu? Hebu kaza.
Sio ni kazi lakini jamani, hivi hata nyinyi hamuoni ndugu zangu tunavyokuwa? Kwenye amri 10 za Mungu mimi tayari kuna amri moja nimevunja. Kwenye amri 10 tumeambiwa tusiibe.
We
Sasa kwa nini sisi tunaiba? Mimi jamani, mimi kwetu ni watu wa kanisani. Haya mambo ya kuiba mimi sijazoea na mimi sijui. Naombeni basi mimi jamani nisiwe naenda kwenye kuiba tena.
Sikia. Kuanzia leo tunakubadilisha jina. Tunakubadilisha hadi dini, kila kitu.
Ah, jamani.
Wewe unakuwa mwanachama. Kuanzia leo huyu Kishandu, kuanzia leo mimi nampa jina huyu. Leo kuanzia leo anaitwa Nagwa. Nagwa Komando Kipenzi nani? Nagwa, sema Nagwa.
Nagwa.
Nagwa Komando Kipenzi, kuanzia leo ndo jina lako.
Kama
Kishandu, imeisha hiyo.
Wasikilize mboi, lete kwanza mchinji. Kwa maisha ya kweli unajua unazingua. Kwa hiyo mbona tuletea urembo au vipi? Maisha ya kweli.
hapana.
Unatuletea urembo mwanangu.
Hapana.
Inakuwaje baharia wewe?
Mimi sijawahi anko, sijawahi hayo mambo mimi hawezi siyajui.
Ujue maisha ya kweli mwanangu umeleta dharau ujue. Yaani maisha ya kweli umeleta dharau, afu umeleta dharau sio ndogo mboi. Wewe kwa nini mwanangu unakuwa unalialia maskani? Yaani unalialia mwanangu fundi dakika za mwisho sisi tumeenda pale kumkanyaga mshamba. Afu dakika za mwisho mwanangu wewe unataka ututoe sadaka mwanangu. Inakuwaje mwanangu unataka ututoe sadaka mboi? Wewe nitakuchinja mwanangu. Nitakuchinja hadharani afu hakuna mshamba wote anaweza kazingua. Ndio nini? Wewe tulia. Oa, umetuletea mwanao huyo hapa huyo. Umetuletea Digala huyo. Sema Digala yenyewe mshamba ujue. Ujue hizi kazi mwanangu si hatujaanza leo wala jana. Tushaanza toka kitambo. Si tushaitwa sana wezi ujue. Tushapigwa sana huko na raia. Afu wewe raia mwanangu unakuja unatuchomesha. Wewe mwanangu ulitaka unataka utuchomeshe dakika za mwisho.
Sema mwanangu hicho kisu hicho. Hicho kisu tu ya kwanza mfukoni.
Nini mwanangu miausho anazingua?
Kisu kwanza.
Tuli afu wewe kaushe mchumba. Afu ujue mwanamke tu dakika za mwisho. Mimi naweza nikakuchumu hapa mbele ya bashaka afu una mbili lolote. Unasemaje? Yaani unatuletea mshamba huo? Afu una wewe Digala huo? Udigala mwanangu. Oa mwanangu matambo hapo ujue tunatoa roho mboi. Ujue tunatoa roho zetu ujue kwa sababu ya oa afu unakuja unaleta miausho. Kaushe! Miausho dharau. Si kwetu haina wema wala sepetu. Wewe unasema dhambi, kuiba dhambi, alikwambia nani kuiba dhambi?
Sio dhambi. Kuiba sio dhambi.
Kuiba? Kuiba?
Sio dhambi.
Umesikia kapteni? Hii ndio mara ya mwisho kuongea na mdomo. Sasa hivi uelekeze kwa vitendo.
Oa. Si tushapagao mboi. Afu si haina wema wala sepetu. Chupi la bibi kavaa babu. Sasa mbona chupi la bibi unavaa wewe? Inakuwaje sasa? Kwanzia leo unaitwa nani?
Mimi.
Unaitwa nani sema?
Kaza sasa.
Mimi naitwa Nagwa Komando Kipenzi.
Yeah.
Komando Kipenzi si ndio? Sasa Komando Kipenzi itumie hivyo hivyo Komando Kipenzi. Sasa tuzingue, tuletee miausho siku nyingine. Sina kuchinja hadharani. Afu wewe hizi dharau wewe.
Tulia.
Tulia wakati msisi tushapagawa mboi. Oa maniga, tuondoke achana nao shamba. Ausho ujue unatuletea miausho afu sisi tushapagawa mboi. Kwa kama hivyo wewe. Sikiliza wewe. Unatuletea dharau. Hizo dharau. Oa tuondoke mboi, achana nao shamba. Nyote wa shamba afu mtambii lolote. Nyie vinega nini? Tuondoke achana nao. Yani tuondoke.
Baadaye bana.
Baadaye ya nini?
Chafueni.
Ba mtu, mbona unaniangusha?
Nisikilize basi hivyo, mimi sijawahi mambo hayo nyinyi ya kuibaiba, mimi sijawahi yake ya Mungu.
Sasa sikia, ba mtu, unanikubali?
Mimi nakukubali askari wangu, sema nakuelewa.
Sikia. Unanielewa? Baridi barafu, tembeza hii.
Hey.
Kama unataka kuwa na mimi kweli, inabidi ufate misingi yangu. Unanielewa?
Haya.
Lazima ufate nini?
Misingi yako.
Kwanza kaza. So unalegeaje hivyo? Unanizidi hadi mimi. Kaza, inabidi ufate nini?
Misingi yako.
Misingi yangu.
Ah ah.
Eh?
Kabisa hapo kwenyewe.
Tambo hiyo. Mambo ya iPhone.
Oya.
Ochechekelo mayo maso mayo asobayo. Achechekelo mayo maso mayo asobayo.
Asobayo.
Oya, vipi kwanza chama langu?
Oa kwa heshima hapo mboi.
Oya mama la mama, noma vipi?
Bila kuchoka.
Oya, kuna mshamba mmoja juu kwa juu, si unajua zile kilo mbaya. Chula tu mmoja, si unajua anapita na bashi yake road, nikamwambia wewe, hem niangalie kwanza mimi naitwa nani? Mimi sikujui, nijui.
Mimi ndo Komando Kipenzi.
Komando Kipenzi sijapiga hiyo, nimwambia mimi Komando Kipenzi, nikamwambia mimi ndo nafuatana na shetani.
Ah ah.
Unajua hiyo shetani hapa mimi hapa. Yuko kweli ninavyokuona hiyo misalaba, nikamwambia nitakuachia mali.
Kabisa.
Chula tope tu, si unajua.
Ya.
Nikakionyesha unamba namba kwamba mimi ndo Scofield, hii mitaa yangu.
Kabisa. Kabisa.
Wewe uking'ata mimi nakupuliza. Si unajua zile.
Kabisa.
Dakika za mwisho kweli mwanangu mimi nachukua mali waleti.
Kabisa.
Watoto wadogo wanafuata
Mkia.
Wanafuata Alafu haina na Alafu hii haina hii.
Mkia. Haina namba. Haina hiyo.
Alafu hii haina mfagio.
Haina mfagio.
Sema ba mtu. Ah, saruti. Heshima.
Chechekelo mayo maso mayo.
Asobayo.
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 Oya, nyewe mnajua, si unajua hii ndo ulaula msamba mbelenya miaka mingi hatujafilimba ulembe, mnajua ile sura gozi no
Filimba ulembe.
Mapozi.
mapozi. Haina hii, haina mfagi,
Haina hiyo.
Haina mfagio.
Na mfagio wetu wa chuma unakuwa. Chichikelo mayo maso mayo
Asobayo.
Sina muda wa kupoteza wanangu.
Au vipi?
Mimi hapa sasa hivi juu juu amba amba na mama la mama sema wanangu siwafiche.
Yeah.
Huyu mtoto mimi nimekuwa kigoda kwake muda wote namkalia.
Au vipi?
Unajua nampenda hatari. Yaani nimezimika, nimekufa, nimeoza.
Hatari hatari hiyo. Hatari hatari.
Hatutii neno. Hatutii neno.
Hamtii neno, au sio?
Yeah.
Vipi tunaondoka? Tunaweza dua ya
Dua ya.
Dua Mbalimbali.
Ya. Mazingira vipi sasa?
Hizo zaga mnaelewa. Zaga mnajua mazingira yanapokuwa.
Yeah.
Zaga zinachukuliwa usiku wa mazombi tunatoka.
Yeah.
Imeeleweka.
Kabisa.
Tukitoka kila mtu baadaye anaishi maisha yake.
Kabisa.
Si ndio?
Kabisa.
Maisha yake. Bali kitenda bei. Hebu sikiliza, sikiliza. Huo mfuko mpe huyu. Mpe huyu. Mali ya umma hiyo. Hiyo mali ya umma.
Kabisa. Kabisa.
Ache chekero mayo maso mayo. Aso mayo.
Wewe umetisha ujue.
Ah, sisi kaloga tena.
Wewe umekuwa nicha. Oh, hii baharia kawa nicha ni cha kweli. Mimi ndo napenda vile sasa. Mimi napenda uchizi baharia.
Oya, limekuwa jambazi.
Ya,
Jamani, kama dragon.
Ah.
Nakuona mwenzangu ushawasha gari moshi.
Ah, mwenzako leo na budi nzuri, yaani na budi nzuri. Budi nzuri sana leo.
Kwani
Alafu ilikuwa kuna kitu sijakupangilia vizuri.
sitaki vitu vya wizi, vilivyomo vinatosha. Unataka kunipangilia nini?
Tulia. Tulia. Nagwa. Nagwa Komando Kipenzi.
Ushalogwa eh?
Namuelewa, afu nimetokea kumkubali kidogo bali. Elewa.
Kiboko.
Yule mwamba noma.
Baba mlokole.
Mlokole vipi?
Kazi anaweza.
We.
Yule.
Shega. Oya, yule mwamba noma. Oya, juzi nakwambia kanipigia mtu beto hiyo, kamchoma choma kwenye oya. Oya, kamtia mibeto mpaka mwenyewe nikasema hii, huyu ni mwanafunzi wangu, ni mwalimu wangu.
Subiri kwanza, hicho kisu kachomwa cha wapi huyo mtu? Cha shingo, cha kichwa, cha tumbo?
Hapa.
Yule jamaa kamchoma mtu kisu?
Kamshindilia mtu kafa, lakini bado anamshindilia mibisu. Oya, kamshindilia mibeto noma.
Mimi nilivyomuona tu yule bwana pap, nikasema mbona hili mwili la kazi.
We.
Amekazana kuchomekea na kwambia kama meneja masoko anakusanya hela za sokoni. Kazi yake ndo ile sasa, ule mwili wake wenyewe unajieleza. Haya, unaona ulikuwa unalingalinga nini?
Kweli.
Unaona unalia kifua tu saa hizi unahesabu namba za mbavu, unajifanya negwe.
We.
Sio mkatae.
Ile baba noma. Noma noma noma, yani ni hivi.
Ah bwana, basi ni taratibu bwana, na wewe naye noma gani bwana?
We yule.
Sasa vipi tena, mbona hii ya dede?
Baba Ah, nakuja bana.
Ufanye usio unazoea hicho chumba bwana mwenzangu. Mimi mwenyewe nataka nitafute mwenzangu tena. Shacho.
Mwanaume unamtoa wapi bwana wewe?
He, nimtoe wapi kwani? Nimtoe wapi vipi mwenzangu? Mbona niletea dharau tena kwamba sitazamiki au? Wewe unajifahamu sana, unafikiri wote wasela. Niache mimi nimelemeka.
Shirongo baba. Isagala mago. Isagala mago. Bayente, bayente. Bayente, bayente. Bayente, bayente.
Yesu wangu, Tony. Tony! Tony. Mbona umevaa mavazi ya uchi kabisa hayo? Yesu.
Oya. Hivi epi, hiyo ndo adabu ambayo umefundishwa kuishi na mimi? Adabu gani ya kunitukana kiasi hicho? Kwa mimi nikivaa mavazi yangu niko uchi, ila wewe kwa sababu umevaa uko sawa. Kuna muda unabidi uishi maisha yako na mimi niishi maisha yangu. Alafu nilichokuletea hapa, nilichokuja hapa maskani, Sio kwa ajili ya sio huyu sio huyu anavaa nguo za uchi, mimi sijajia hayo.
Tony, hivi unajua wewe ni mtu wa dini eh? Unalijua hilo? Unapopita huko barabarani ukakutana na watumishi wanakuchukuliaje Tony?
Eti dini. Dini. Wewe unawaza kuhusu dini? Wewe unajua dini vizuri wewe? Wewe unajua kwamba kweli hawa watu wanaenda kanisani au hawaendi kanisani? Hivi wewe ungekuwa kweli, yaani wewe ndio ungekuwa labda shetani, wewe unaandika watu majina, wewe ungeandika mimi mtu wa kwanza kwenye majina yako. Mimi sasa sijaja hapo kwenye makelele kama hayo. Nilichonijia hapa nikuelekeze kwamba huyu ndo mama la mama. Huyu ndo mke wangu ya.
Huyu mwanamke ondoka!
Wewe!
Ondoka! Hebu fanya uondoke hapa.
Unasemaje wewe? Wewe unamfukuza, unamjua huyu? Wewe unajua ukatoka wapi? Wewe unajua kwa nini ukaja hapa? Sikiliza. Yaani mimi usinitafutie habari za madini, dini usiniletee mimi yani. Kama wewe umeshaishi na mimi kwenye mazingira ya dini huko, na leo nikwambie usizoe kuniita tena Tony. Naitwa Ngoma Nagwa Komando Kipenzi.
Tony, hukutakiwa hata kuwa na huyu mwanamke. Tony, ungetulia, ungemtanguliza Mungu, ungeletea mwanamke aliye sahihi. Tony, umebadilika sana.
Sikia, wewe mama la mama, dakika ona kuja. Sijaja hapa kwa ajili ya makelele yako. Oa sikia. Nimekuwekea kifaru pale juu ya stuli. Utajua mwenyewe unaishi vipi. Ila jiheshimu ni kuheshimu. Heshima adabu.
Heshima mlima.
Heshima mlima. Tukikuvuna tunakukula. Oa, bye oda. Jembe juu.
Mungu. Tony kakaangu jamani.
Ichirongo baba, Ichirongo baba, Baente baente, Ichirongo baba, Isagara mago, Isagara mago.
Ufanye nini kakaangu jamani?
Kwake Yesu nasimama. Mbona usiku usiku? Jamani, mbona kama sielewi mimi eh? Huu ni usiku na mlitakiwa muwe mmelala nyinyi na familia zenu.
Ichirongo baba.
Tony, ni wewe kweli au niko naota? Tony, wewe umeanza lini kuvuta sigara? Tony, wewe si ndio ulikuwa unaenda na mimi kwenye ibada eh? Kila siku unafanya maombi wewe pamoja na mimi. Eti leo unavuta sigara kweli? Katika jina la Yesu. Pepo toa mashetani katika jina la Yesu. Baba, naomba uniongoze katika msalaba, naomba uniongoze katika hii hali. Shetani, naomba utoke katika eneo hili. Baba, nijalie nguvu. Sikia,
Maliza maombi yako. Alafu ona nataka mali zao. Kisime ni. Alafu sikia. Usijaribu tena katika jina la Yesu kwenye maisha yako kuniita Tony. Usijaribu tena kwenye maisha yako kuniita.
lakini wewe ni Tony.
Kwanza.
Ngoma Nagwa, Komando Kipenzi.
Wanaitwa nani?
Ngoma Nagwa, Komando Kipenzi.
Wanaitwa Ngoma Nagwa Komando Kipenzi. Naitwa nani?
Komando Kipenzi.
Naitwa Ngoma Nagwa Komando Kipenzi. Shamba. Wa mama na mama kama. Chukua mali.
Huko kuna hela ya sadaka huko.
Wasikiliza, hela sadaka wenyewe hauna, unawatia sadaka wewe. Achia mali. Sikiliza. Sikiliza. Ukiangalia usoni. Unaniangalia usoni huku unaibiwa huku unaniangalia usoni.
Hiyo ni sadaka. Wanachukua sadaka lakini
unachukua sadaka. Kwa masela hawawezi kufagilia sadaka, au sio? Hizo hizo sadaka unatoa kwa masela. Shamba. Unanijua mimi wewe. Nenda kahadisie sasa umekutana na Ngoma Nagwa. Komando Kipenzi. Naitwa nani?
Komando.
Sema, naitwa nani?
Komando Kipenzi.
Naitwa Ngoma Nagwa Komando Kipenzi.
Ndio.
Nipe tena. Naitwa nani? Ngoma Nagwa Komando Kipenzi. Mama. Toka! Toka kimbia. Toka! Toka kimbia. Unanijua mimi wewe? Mshamba Kinega unanijua wewe? Kitobo wewe. Oya, uliza. Mimi kardinali wanangu oya, hii familia yangu matizibota kilimbili, yani wao hawaelewi. Mshamba wewe. Unakuja unaniita Tony jina langu la utoto. Wewe mamangu mzazi wewe mpaka unanijua jina hilo. Ulizia. Oh, anaitwa nani?
Ngoma Nagwa Komando Kipenzi.
Sime ni sela kubwa la maadui la wauni. Mbele mbele yao.
Bayente, bayente.
Unajua, katika vitu ambavyo bado mpaka sasa siamini ni kwa kilichonitokea kwa ndugu yangu Tony. Tony rafiki yangu ambaye nilikuwa nashinda naye kila siku kanisani, nasali naye kila siku kanisani, nafunga na kuomba kila wakati, lakini eti leo nakutana naye ananikaba mimi rafiki yake. Hivi Tony kabadilishwa na nini? Kipi kilichomwingia Tony?
Mtumishi, yani mimi mwenyewe nashindwa hata jinsi ya kueleza. Yaani nachoka kabisa na Tony. Tony nimekuwa nikizungumza naye kila inapoitwa leo. Amebadilika, amebadilika, amebadilika. Yaani sijui kakumbwa na shetani gani. Yaani sijui ni shetani gani ambaye amemwingia Tony. Amekuwa mtu wa kuvuta masigara, amekuwa mtu wa kuandika andika mambo ya ajabu. Hivi huwezi amini, hata mule chumbani kwake pia kaandika manamba namba, hata sijui manamba namba yao anamaanisha nini. Yaani kiukweli amebadilika. Yaani namuomba sana Mungu amsaidie kakaangu abadilike awe kama zamani. Wenyewe tulikuwa tunaishi vizuri tu. Lakini sijui shetani gani amemkuta mtumishi. Sasa hivi tumwambie tufanye hata ibada fupi tu ndani anakataa. Yaani ajali, yani ajali kabisa, na amebadilika kweli.
Yaani Ngoja. Unataka kuniambia hata ibada ya ndani sasa hivi hafanyi kabisa?
Mtumishi hafanyi chochote. Yaani amebadilika, yaani sijui ni shetani gani. Kwa kweli Mungu amsimamie. Amsimamie sana kakaangu.
Hivi Tony kabadilishwa na nani? Eh? Nani aliyemharibu Tony? Mbona alikuwa ni kijana safi, Mpenda ibada, eh? Kila siku alikuwa anahudhuria kila kipindi, maskini ya Mungu. Kipi kilichombadilisha?
Yaani hata sielewi mtumishi. Yaani natakiwa tufanye sana ibada, tumuombee. Yaani najisikia vibaya.
Anyway, mimi sitaweza kumhukumu kwa chochote kile, kwa sababu kazi ya kuhukumu siku zote huwa ni ya Mungu. Binadamu hajapewa mamlaka yoyote ya kumhukumu binadamu mwenzake.
Amina.
Kwa hiyo mimi nitamwachia Mwenyezi Mungu, ila tu ninachokuomba wewe na kukusisitiza, naomba uhakikishe kila wakati unapofanya ibada, hakikisha unamwombea Tony pamoja na kujiombea na wewe.
Amina mtumishi, nitafanya hivyo.
Sijui kama unanielewa.
Na ninakuwa nafanya hivyo kila inapoitwa leo.
Basi kama utafanya hivyo itakuwa ni vizuri. Mimi naomba niondoke, ila kabla ya kuondoka naomba tusali kwanza.
Amina.
Leta mikono. Tuombe.
Amina.
Asante Mwenyezi Mungu kwa kuwa umetupa nafasi nyingine Ya kukutana wakati huu kwa sababu yako. Tunaweka maisha yetu mikononi mwako Baba, huku tukimwombea kijana wetu Tony aweze kutoka kwenye hali aliyokuwa nayo, aweze kukurudia Baba, kama vile ambavyo alikuwa akikutumikia mwanzo. Naomba Baba uweze kumbariki na kumrudisha katika njia iliyo sahihi, kijana wako aweze kukurudia Baba. E Mwenyezi Mungu, najua wewe ni muweza wa yote, naomba uweze kubariki haya machache na mengi ambayo hatukuyasema, yote uyabariki kwa njia ya Kristo Bwana wetu, na wote tuseme amen.
Amen.
Basi nikuache.
Haya, sawa mchungaji.
Baki na amani ya Bwana.
Amina. Na wewe Bwana akutangulie.
Nashukuru sana.
Tony.
Oya nyie vinega. Hamna zigi hapo.
Oh, hamna mtu mwenye zigi hapo mboi.
Hamna mtu mwenye zigi au sio?
Oh, pepa zesheni mzee wa kazi.
Zeshe ni vipi sasa mnakujaje maskani hamna hata pepa na nyinyi?
Unakuja kucheza kamari. Cheza.
Sasa mtume mwa mtu huyo.
Au sio?
Au ndio?
Shamba nini? Nini mtume mke wangu uko juu akachukuliwa na masela.
Cheza. Oh, vipi?
Eti nikutume lodi, wakanichukulia kichenchede changu we chizi nini? Watu chizi hilo.
Zero.
Chizi hilo.
Tunacheza kamari hapa.
Noma. Nielekeze mchumbani.
Ba mpenzi.
Oya.
Sema kuna mitikasi yangu inabidi nifuatilie, hii ndo mishale yake.
Mitikasi gani sana wewe?
Kuna mitikasi hivi, hii ndo mida yake. Kwa hiyo naenda kama dakika hizi, yani wewe nipe hizi tu ba mpenzi na timba hapa.
Mida ile nakuelekeza ujue usitaki kuniona mimi kama dogo janja ujue. Asa unaondoka vipi? Mimi nishakuzoea ukikaa mbali na mimi mwenzio mimi muda mwingine nakuwa taila ujue.
Ona sasa.
Au wewe.
Ba mpenzi, ushaanza kuleta wivu, eh?
Ah. Sio wivu. Sasa unaendaje sasa unaniacha mimi hawa masela tu. Akaona chukua mimi kama naimba taarabu mbele ya masela.
Amna, unaleta wivu na nishakupangilia kabisa.
Sasa mimi sina kunyoshea lula.
Jamani, mapenzi na kazi wapi na wapi? Nishakwambia hivyo vitu viwili tofauti.
Akaona chukulia mambo au sio?
Mimi naenda kufokoa huko, naleta mali hapa. Nipende zangu dakika hizi 5 tu ba mpenzi, niko hapa. Wasiwasi wako nini? Mimi si nipo hapa.
Mimi nitasema nini hapa? Au sio baridi? Sema zingatia, achia tambo langu hapo. Najua mishale dua ya dua.
Yeah. Baba mpenzi, baadaye sawa?
Oya. Kitu kitu, haina noma.
Kwa hiyo dakika 5 tu niko hapa.
Una chekeche wewe.
Ah, mbovu yangu. Oya mama la mama. Oya. Ah. Oh, kiniacha dakika 2 tu na nikuta niko ICU mwenzio. Nyie nini chezeni kamari, mnataka kuangalia angalia nini wambea tu. Oya, unajua yule mama mimi nampenda sana leo zangu. Nafika stage yani ile mimi mwenyewe najiona kabisa yani nyumba naweza nikauza muda wote. Na sister ananiambia chochote.
Kabisa.
Si unajua zile.
Wangapi mboi?
Subiri kwanza, mnacheza nini sasa? Kamari gani mnacheza hiyo?
200.
Ya 200.
Mia dau 200 tunachezaje kamari ya 200 babu?
Dau 200.
Wewe unaweza kucheza kamari ya 200?
Bayente, bayente.
Ah.
Sasa nini sasa?
Nyinyi mnaleta mimi michezo. Nini sasa?
Nini sasa?
Nini kuhusu nini sasa? Wewe vipi? Wewe vipi? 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 Unasemaje? Eh? Atia. Tulia. Wapi? Sema. Wapi ongea?
Yeah. Ni Chirongo baba, ni Chirongo baba, bayente, bayente. Ni Chirongo baba, Isagala mago, Isagala mago. Ni Chirongo baba, ni Chirongo baba, bayente, bayente. Ni Chirongo baba, Isagala mago. Yeah. Ni Chirongo baba, ni Chirongo baba, Chilongo baba, Isagala mago, Isagala mago, Baente, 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 baente.